Pori na taulo lake, lakini ni Simba ambao wanakuwa wa kwanza kwenda kupiga mkwaju wa penalty.
My friend,
Jonas Mkude
hey guys, you have to stay, when the kick, you have to be on the line until the kick starts, eh?
akiutenga ule mpira.
No move in front, no backward. On the line. Stay on the line until the kick.
Na hayo ni maelekezo akipewa walinda milango wa timu zote mbili, kipi cha kufanya, jinsi ya kusimama kwenye mstari wakati penalty zinapigwa.
Go there.
Jonas akienda kufungua pazia la mikwaju ya penalty ambayo inapigwa hapa. Haya, Jonas Mkude anacheza Richard Ofori. Ofori anaonyesha umahiri wake wa kuokoa mikwaju ya penalty. Penalty ya kwanza Jonas Mkude anakosa. Alienda upande ambao penalty Jonas ilipeleka. Kazi nzuri ya Richard Ofori. Na sasa ni Aishi Manula dhidi ya Dion Hotto, aliokoa mpira wa free kick ambao aliupiga, takiwa kuonyesha umahiri mwingine hapa wa kuokoa mkwaju wa penalty wa Dion Hotto. Haya, Dion Hotto amejitahidi, lakini wapi, ilikuwa ni shuti la maana kweli kweli ambalo linamgonga Aishi Manula na kuingia kwenye kamba. Alipiga Dion Hotto, Aishi aliotea, lakini alipangua vibaya ule mpira. Orlando Pirates 1. Innocent Maela shangilia. Haya, Shomari Kapombe amepata penalti zote mbili kwenye hatua ya makundi. Penalti moja hatua ya makundi, moja mchezo wa kwanza dhidi ya Orlando Pirates, bao pekee ambalo Simba walifunga. Lakini pia alifunga penalti dhidi ya ASEC Mimosas katika mchezo wa kwanza kabisa wa Simba hatua ya makundi. Ofori anamuuliza you again, wewe tena, wewe tena. Anamkumbuka, kumbukumbu anazo kwamba ni huyu ambaye alimfunga Dar es Salaam. Pengine anaweza kusawazisha makosa ambayo aliyafanya. Haya, Shomari amemshukuru Mungu kabla ya kupiga penalti. Kapombe anamjibu, ni mimi, ni mimi tena, ni mimi tena ulioniulizia. Anaonyesha njia kwa mara nyingine tena. Shomari Kapombe, show me the way, anaijaza kwenye kamba pale pale alipotoka Richard Ofori. Kapombe anaiweka moja kwa Orlando, moja kwa Simba. Kienda kuambia wenzake kazi imeanza. Mfungaji wa mabao matatu AFCON akiwa na kikosi cha Malawi, Gabadinho. Haya, Gabadinho, what a penalty!
Alishia kupiga magoti tu Aishi Manula. Ilikuwa ngumu kuweza kufika pale ambapo mpira umepigwa. Aishia kuangalia tu. 2 Orlando, Simba 1. Nimeipiga pale, nimeipiga kwa chini, nimeipiga sehemu ambayo alishia kukodoa macho tu. Richard Ofori tayari ameshasimama kwenye milingoti mitatu dhidi ya Henock Inonga. Henock na jukumu la penalti ya tatu kwa Simba. Henock. Haya, kivuta pumzi na kusogea. Henock Inonga! Inagonga chuma, inagonga chuma, anakosa mkojo penalti. Henock Inonga Baka, beki mahiri, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akifanya kazi ngumu dakika 90, lakini hapa anawaangusha wana Msimbazi. Hata penalti tatu Simba wanakosa mbili. Ukienda kutenga mpira sasa, Tegefaso Mabasa kiangalia wapi upeleke, hajasogea mbali, pale pale. Haya, Mabasa licha ya kuonyesha jitihada za kuelekea mpira ulikopigwa, Aishi Manula anashindwa kufika mpira ulipopita mbele kidogo ya mikono yake, mpira umekwenda kwenye kamba. Mashabiki Kania kishangilia. Ofori au Simba wakikosa mkwaju huu wa penalty, shughuli inaishia hapa. Ni Meddie Kagere, penalty ya 4 kwa Simba. Hii akikosa ndio basi. Medi. Haya, MK14 amemwisha mlinda mlango, amemwisha Richard Ofori, amedash na kuweka mpira kwenye kamba upande mwingine kabisa. Amekwenda kushoto, mpira umekwenda kulia. Anamwambia tulia, mimi ni Meddie Kagere. Simba wanapata penati ya pili kati ya 4 walizopiga. Kabelo Lamini kienda kupiga penati ya 4 kwa Orlando. Kienda kujifikiria fikiria. Haya, Kabelo, yes! Aishi Manula ana save penalty. Kabelo Lamini akifanya kazi nzuri. Aishi Manula ya Yakotea wapi mpira ulipoenda? Alipeleka kulia, Aishi alimsoma vizuri, hakuweza kuutoa huo mpira. Kazi nzuri kwa Tanzania One, lakini bado kuna hili pigo lingine Simba ambalo wanakwenda kupiga. Mohamed Hussein Zimbwe Junior akikosa, hakuna haja ya kupiga kwa Pirates penalty nyingine. Hii ni penalty ambayo mashabiki wa Simba wanapiga dua za kutosha kuhakikisha mpira unakwenda kwenye kamba. Haya, Zimbwe, Mohamed Hussein anaiweka kwenye kamba, anakamilisha penalti 5 kwa Simba. Penalti maridadi, alinyanyua licha ya kuonyesha jitihada. Richard Ofori ameshindwa kufika pale mpira ulikopigwa. Penalti ya tatu Simba wanaweka kwenye kamba kati ya zile 5. Ni Richard Ofori akiwa na jukumu la kuwapeleka nusu fainali maharamia aba Ofori na Manula. Richard ananyata, Richard Ofori ni Orlando Pirates. Hello, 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 semi-final. Here they come. Orlando Pirates wanakwenda nusu fainali kwa ushindi wa mikwaju ya penalti 4-3 dhidi ya Simba. The Buccaneers, maharamia wa baharia hawa wanatinga nusu fainali. Richard Ofori alimuuza vibaya Aishi Manula,